Shukuru. Kwa jina naitwa Amani Moses Kimaro, ni afisa utekelezaji msaidizi nilikuwa katika kitengo cha magari hapa Roro Terminal. Kiujumla kazi zetu hapa sisi ni of course tunadili na kupakua magari kwenye meli, kupakua na kupakia, na hapa huwa tunahifadhi magari kwenye yadi yetu. Kwa hiyo kikubwa tunachokifanya sisi meli inapofika, kama kawaida, huwa tunasimamia zoezi zima la ushushaji wa magari. Na mara nyingi sisi kazi zetu huwa inategemea na idadi ya magari ambayo meli imeleta. Mara nyingi obvious kwa shift huwa tunaweza kupakua magari 1000 mpaka 1200 kwa masaa 8 ya shift ya kazi. Kwa hiyo meli inapokuja ikiwa na magari 2000, ikiwa na magari 3000, huwa tunajua kabisa nguvu kazi gani tunatumia kwa uwezo wa kupakua magari kwa muda ule. Na kazi zetu zinavyokuwa kiujumla, tunapopakua magari huwa tuna section kama tatu za kufanya. Huwa tuna ukaguzi pia wa magari kwanza kabla ya kushuka kuingia yard. Huwa tunafanya inspection ya magari kujua gari tunaipokeaje, iko kwenye hali gani. Je, kuna mapungufu kwenye gari tunaipokea, labda aidha kuna vitu gani havipo, na tunaandika taarifa yetu ili mteja anapokuja kuchukua gari yake huwa anajua. Huwa tunajaza magari yetu kwenye sasa hivi tuna mfumo ambao tunafanya inspection ile, huwa tunajaza taarifa zote za gari, kueleza accessories za gari, kueleza hali ya gari ilivyo, je, kuna damage yoyote, huwa inajieleza kwenye mfumo wetu. Kwa hiyo kwa kifupi kazi zetu kuanzia kupakua magari melini, kuhifadhi yard na kufanya delivery kwa wateja na kuwakabidhi wateja. Kwa hiyo kifupi labda niseme kwa hilo ndio kazi zetu za msingi hapa Roro Terminal.
Tusaidie kidogo. Siku za nyuma kulikuwa na malalamiko makubwa sana ya upotevu wa vitu kwenye magari hapa bandari ya Dar es Salaam. Mtu anaagiza gari yake, lakini mara anakuta hiki hamna, mara hiki hamna. Kwa sasa kidogo hayo hatuyasikii. Hebu tueleze mnavyodhibiti.
Kiujumla hali sasa hivi ni nzuri, bandari yetu wizi hakuna. Upotevu wa vifaa vya magari kwa kweli sasa hivi hakuna. Labda gari ije ilikuwa default toka ilipopakiwa huko, lakini kwa wizi au udokozi kwa bandarini sasa hivi hakuna. Tumeweza kudhibiti hilo. Tunalidhibiti kwa sababu pia tuna watu wa idara ya ulinzi wapo. Tumefunga kamera kwenye yadi zetu kama mnavyoona kwenye hizi simu kuna kamera, kuna CCTV kamera. Magari yanavyokaa humu yadi huwa yanaonekana. Hata mkienda sehemu ya security kule kuna sehemu inaonyesha kabisa. Hata si hapa wanakuwa wanatuona kule. Chochote kinachofanyika yadi kinaonekana sasa hivi. Kwa hiyo si rahisi kutokea udokozi kama hapo ya zamani. Lakini kwa hiyo sasa hivi kwa swala la udhibiti wa udokozi kwa kweli limemalizika kwa bandari yetu. Hilo napenda tumpongeze mkurugenzi pamoja na management yote ya bandari kwa kuweza kulifanikisha hili. Kwa kweli kwa swala la wizi kwa bandari yetu upande wa magari hakuna kabisa.
Na eneo hili linachukua magari mangapi kwa uwezo wake wenyewe yanapoingia? Maana tulikuwa tukiona mengine akitoka naenda kwenye hizi bandari kavu.
Uwezo wa ile eneo ni magari 5,000. Tunaweza kuchukua magari 5,000 kwa wakati mmoja kwa Roro yard hapa.
Na yanakaa kwa muda gani?
Magari huwa hayakai sana kwa sababu obvious sisi hapa loko, magari ya loko ni tunatoa grace period ya siku 7. Na utakuta wateja wengi huwa wanamaliza ndani ya muda. Ni machache yanabaki kwa ajili ya wanapata kupata storage na nini, lakini mengi ndani ya siku 3, 2, hata siku moja. Kuna mwingine anatoa gari, unashusha meli, gari inatoka. Sio lazima yakae. Siku hizi kuna system imerahisishwa kwamba unashusha na mteja anaweza akachukua gari yake siku hiyo hiyo moja. Kwa hiyo kwa ujumla labda ni mteja mwenyewe tu acheleweshe zile taratibu zake za documentation, lakini kwa upande wa bandari sisi, ukiwa umekamilisha kila kitu, umelipa kodi ya serikali, umelipa port charges, siku hiyo unaweza kuchukua gari yako.